NANDY amewavuruga mashabiki baada ya kuweka picha hii ambayo inamuonyesha akiwa amembeba mtoto hapa na kuandika kwamba mwezi huu ni mwezi wangu jamani, mwezi wa shughuli, sijui tuanze na jina la mtoto au sura. So kwa hiki ambacho amekiandika hapa, tafsiri yake ni kwamba huyu mtoto aliyembeba hapa ni wa kwake, ila tu kamficha sura. So anawauliza mashabiki zake kwamba pengine mwezi huu aanze na nini, kuweka jina wazi ama kumuonyesha sura. Lakini asilimia kubwa ya watu wengi wanasema kwamba sio kweli, mtoto aliyembeba sio wa kwake kwa sababu ya pengine muonekano, yeye na Billnass hawana rangi hii, so mtoto katoa rangi hii wapi? Na kuna wengine baadhi pia inaonekana maybe wameshaona picha mahali labda ambazo zinadhaniwa kuwa za mtoto wa NANDY. So baada ya kuona hii, wengi wamekuja hapa kubisha kwamba huyu sio mtoto wake, ni labda tu pengine kuna jambo either tangazo ama chochote kile kinakuja na akaamua kumtumia mtoto wa mtu mwingine. Ikumbuke kwamba yeye na Billnass walisema kwamba mtoto wao hatokuja kujulikana kamwe, kuanzia jina mpaka sura. Kwa hiyo itashangaza kuona pengine wamebadili maamuzi ghafla hivi na kusema kwamba wanataka kumtambulisha mtoto, kwa maana ya mashabiki wachague jina ama sura, kipi kianze mwezi huu. Nimeona hapa comment ya huyu ameandika, watu kubwani wanajichubua, ona sasa mtoto. Anyway, ameandika vitu vya hovyo. Mwingine ameandika huyu mtoto wa N'Golo Kante nini, mbona cheusi dawa. Mwingine ameandika NANDY, huyu mtoto sio wako, usitudanganye. Kwanza huyo ni wa kiume, ila tangazo la shughuli zetu kwa watoto, ila sio wa kwako huyo. Mwingine ameandika tuliosoma Cuba tushaelewa. Mwingine ameandika mbona dogo ka ana sura ya mtu mwingine na rangi tofauti, sio wako, usituchote. Mwingine ameandika tupe sura kabla hatujaikuta. Anyway, mwingine ameandika dogo mbona mniga, alafu wazazi wake wote weupe, samahani lakini nauliza. So unaona baadhi hapa ya watu, asilimia kubwa kama sio 80 ya watu ambao wamekuja hapa wanasema huyu mtoto sio wa NANDY. Na kiukweli utafahamu kwamba kwa kile ambacho walikisema wenyewe kuhusiana na privacy ambayo wameiweka kwa mtoto wao, sio rahisi leo hii kusema apige tu picha kienyeji yenyeji hivi akiwa na mwanae na kuweka hapa. So naweza nikaamini hata hawa ambao wanaamini kuwa huyu mtoto sio wa NANDY, au vipi? Wewe una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.